Yes, bana, moja moja mpaka mitaa ya Sinza kwa Remi ambapo mshikaji wetu DULLAMAKABILA anakaa na sehemu ambayo pia makazi yake anaishi, au sio? Hii ni CarryMastory TV na tumemgumia mshikaji wetu DULLAMAKABILA. Anakaje Dulla?
Ukawa naambia mzee.
Fresh.
Ile ile baba.
Full kujisnap mzee wangu.
Ah, hamna bwana, kanaje fresh cola kidogo.
Au sio? Maana simu zikawa zinaita sana. Ulikuwa busy mzee wangu.
Ah, bwana nilikuwa na kidogo na shughuli kidogo naifanya ndani huko. Ikabidi yani nilikuwa nasambaza ngoma, nasambaza upendo hivyo yani.
Sambaza ngoma au? Okay, sawa. Washikaji wanasema wasanii wa Singeli asilimia kubwa maisha yao asilimia kubwa ni maisha ya uswahilini. Wewe unaichukuliaje hii comment?
Wewe unaona ulipokuja hapa sio Swahilini bro. Hii Sinza. Alafu hata kama nikiishi Swahilini ndo kacha asili yangu, ndipo nilipozaliwa, ni mitaa imetulea sisi mpaka tunakuwa leo tumefikia hapa. Kwa hiyo sidhani kama ni mbaya pia. Ya, muhimu unapata mahitaji yote sawa, lakini kama haupati mahitaji nafikiri hiyo sio nzuri.
Okay. Tuzungumzie Ningekuwa Dem, ni ngoma ambayo pia umeachia juzi kati. So far imefikia sehemu gani?
Ningekuwa Demu ni ngoma kubwa sana. Ngoma ambayo imenifanya niendelee kuwa na nguvu ya kupambana kwa sababu before sijaitoa ile nyimbo nilikuwa ninawaza sana. Umeona, ningekutana labda na maneno ya kashfa na nini, lakini mwisho wa siku kile kimetokea mzee, watu wengi sana wameniataki kutokana na ile nyimbo. Kila mtu kaongea la kwake, lakini mwisho wa siku ngoma kubwa na watu wameipokea nyimbo na nyimbo ina hit sasa. Yeah.
Nani alikushauri wakati before hujaitoa ile ngoma, nani alikushauri hasa kuachia zile picha na zikaenda viral sana? Maana picha ndio zilianza na mzee ulidamshi, makeup lilienda, makeup ilikudunda.
Amna mzee, mimi si huwaga sishauri na mtu. Vile vitu huwaga nafanya mwenyewe, najua yeah. Vile vitu huwaga nafanya mwenyewe, nilikaa mwenyewe nikafikiria, nikawaza kile kitu nikaamua nifanye. Na kweli nimefanya, kimeleta majibu. Tanzania sasa inajua kwamba kuna nyimbo inaitwa Ningekuwa Demu. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu sana kwa upande wangu.
So familia ilichukuliaje? Home nini, shemeji yetu.
Hamna, kawaida wanajua kama ni kazi, sababu hata Joti naye sometime wanafanya vile, wakina Dulvani, umeona bwana. Ni vitu ambavyo vipo, ni vitu ambavyo sema labda lionekane tu kwamba kwa ajili Dulla hajawahi kufanya ndio maana ikashtua watu.
Okay, baada ya kuachia Ningekuwa Dem, baadhi ya mastaa wa comedy, namzungumzia msanii kama Dulvan, au sio? Washikaji pia kama kina MkaliWenu wenyewe wakaja na trending zao zile. Ilikuwa ni inspiration ya DULLAMAKABILA mpaka ikatua wakaamua jamaa kwenye kitu kama hicho.
Siwezi kujua. Kwa mtu kama Dulvani ni sio mara ya kwanza kuona vile amefanya. Lakini kwa mtu kama MkaliWenu inawezekana mimi nikawa ndo sababu ya yeye kufanya, lakini kwa Dulvani mara nyingi tunaonaga japo waga jirembi sana kama mimi nilivyomaliza mule, maana mimi ile makeup blow imenitoka hela pale, sio kitu, sio kipole pole. Kwa hiyo hivyo, ila kwa Dulvani ni kitu ambacho anafanyaga, ila kwa MkaliWenu,
Makeup ilidunda.
MkaliWenu ana sura mbaya sana. Yaani MkaliWenu najua sijui limekueje, lakini kama kweli alilipia hela kwa kama makeup kiasi kile. Kwa kifupi yule jamani mbaya, hata ingekuweje lazima tulikuwa vile tu. Kwa hiyo mimi nilivyoona kwanza niliogopa, unajua. Nikasema ah, huyu mdudu gani tena? Kaangalia vizuri nikasema ah, ndo maana ana jamaa na Harmorapa. Yeah.
Okay, mazingira ya kuachia ngoma sasa hivi lazima tutengeneze tension fulani la kwenda mjini, na nakumbuka pia mdogo wetu Meja naye ametengeneza tension fulani hivi. Hivi bila mchongo kama hii wa tension matukio hatuwezi kwenda mjini.
Sio kweli mjini tunaenda tu sababu wazazi tulivyokuwa tunakuja hatukuleta na attention kama hayo. Watu walifumua magoma yakaenda. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kila kitu kinaenda na wakati, sawa. Hii ndio new generation. Kwa hiyo sisi tunacheza na mazingira yanavyoenda. Mashabiki watakachokitaka sisi ndio tunawapa wanavyotaka wao. Yeah.
Okay, 2020 2020 mwaka kama bado bado wa mchanga hivi, au sio? Huu mwezi wa tatu kabisa hivi na Singeli kama ndo kama inaanza anza fulani hivi. Unahisi kwa nini mzee miaka mingine haikuwa kivile na 2020 imeenda viral sana? Naona wasanii wa Singeli bila kwenye shows, kwenye michongo kama hiyo ya shows watu hawawezi kuwaita wasanii wengine bila wasanii wa Singeli.
Ukizungumzia Singeli unazungumzia vibe. Yaani vibe inapatikana kwenye Singeli bro. Sawa. Haimaanishi kwamba Bongo Flava haina vibe, lakini Singeli pia ina nafasi kubwa, imesogea kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni lazima watu watushirikishe kwenye matukio kama hayo. Nakumbuka hata juzi nilipata bahati Niliitwa kwenye miaka 43 ya CCM, nikaenda kuperform pale mbele ya mheshimiwa makamu wa rais pamoja na mheshimiwa Paul Makonda. Ile inanifanya nione Singeli mbali sana miaka kadhaa ijayo. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Sharo Mwamba na baadhi ya wasanii kama wewe Dulla Makabila mmeshindwa kuipeleka viral ama mmeshindwa kuipeleka Singeli katika level za kimataifa. Meja Kunta tumeona amepeleka viral sana na baadhi ya mastaa wakubwa nchini Marekani, watu kama akina Alicia Keys, wakina Swizz Beatz wamesnap ngoma ya mshikaji. Hii unaichukuliaje?
Hivyo yani labda nikwambie kitu kimoja. Hicho kitu mimi nimekiona na ni kitu kizuri pia, sawa. Na unaposema Dulla ameshindwa, Sholo Mwamba ameshindwa, hiyo ni aina fulani ya ugombanishi, unajua, kwa sababu
Na nakumbuka pia Dulla, before hujaendelea, tuliona zile chatting zako na Wizkid.
ya ndio maana nasemaje, yani unaposema hivyo ni kama kunichokonoa. Unajua mimi ni muongeaji afu mimi Mswahili. Kwa hiyo unaposema hivyo mimi nitalopoka hapa ya kulopoka, watu watatafsiri tofauti. Tuliacha tu kama lilivyo, subiri uone Dulla Makabila atafanya nini. Sawa, wewe unaniamini mimi? Basi subiri uone mimi nitafanya nini.
Sasa nini Dulla, unamuogopa Meja au nini?
Ndio maana nasemaje, subiri uone mimi nitafanya nini. Mimi wasanii wa Singeli hamna wote ambaye namuogopa. Sawa, si hamna wote namuogopa. Tukianzia Meja Kunta, huyo Sholo Mwamba, Manifongo, Mzee wa Bwax, ni mwazidi vitu vingi. Mpaka Zambi ni mwazidi. Kwa hiyo hamna chochote mimi cha kuniambia.
Zambi umewazidi, unamaanisha nini Dulla? Unafanya sana zambi.
Zambi tunafanya sana mzee, tunafanya sana. Yeah. Yaani kuna vitu vingine sikutaka kuviongea, sema wewe nakuona kabisa maswali yako hayo. Napoelekea huko utanitafsiri tofauti sababu mimi na haters wengi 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 wengi. Kwa hiyo hebu angalia maswali yako unaniuliza. Kama swali yameisha niondoke. Kama swali bado yapo, niulize maswali mazuri. Ukiniuliza maswali ya kunichokonoa, mimi nitalopoka hapa, nitagombana na watu.
Una beef na wasanii baadhi ya wasanii wa Singeli?
Sina bifu nao wana. Sina bifu nao wanangu wote, sina bifu nao.
Sasa mbona kama unahofia fulani hivi Dulla?
Kwa nini nihofie? Yaani kwa nini nihofie? Nipe sababu ya kuhofia. Siwezi kuhofia mimi.
Okay, sawa. Dulla Makabila ni mtu fulani ambaye anaonekana anapenda sana michezo ya chumbani. Yaani sometimes nimefika hapa nikamwambia Dulla bana yuko chumbani bwana. Na kwenye nyimbo yako umeimba Dulla, unajua eh?
Kusema kweli nilikuwa natumika, ila kwa sababu nawaheshimu nikaamua nikatishe ule mchezo nije kufanya interview. Kwa kama nimefanya kosa niambie, nikaendelea na shughuli zangu. Kwa sababu mimi ndugu yangu sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe. Wala sitafuni mlungi. Jifikirie nitakuwaje sasa.
Dulla, wanawake ambao pia na listi yao bana ni wengi sana. Tulianza na Husna Sergeant, mwisho wa siku tukasikia pia unatoka na Husminaji, na niliona paka clip unamtakia usiku mwema ile, ulikuwa kwenye ndege. Nikajiuliza, tena Husminaji. Mwisho wa siku tukamsikia tena Fia, mara tuje tukasikia tena Devota. Mzee, huko listi nyuma ilikuwaje Dulla?
Unajua unavyoonekana wewe. Unajua sana.
Devota, mzee uko vizuri, listi ni ndefu mzee wangu.
Wewe unavyoonekana list yangu kuna sehemu umepewa. Sijajua nani kakupatia list yangu. Lakini ni kweli list ulioitaja hiyo kidogo ina
Listi ni ndefu mzee wangu.
yeah. Kuna wengine unajua ni mamluki humo mwachomeka chomeka tu ili kwa kupata kii wewe katika utajaji wako. Ila kitu kimoja labda ambacho
Hebu kati ya wale ambao nimewataja, mamluki nani?
mimi na mwanamke wangu katika hao hayupo kabisa.
Kwa hiyo hao wengine walikuwa wanapita tu.
Yaani hayupo kabisa katika hao. Hayupo. Hayupo, yani hayupo, wala hataki mambo ya kupostiwa, hataki mambo ya social media, hataki chochote. Yaani anataka mimi tu. Umeelewa? Yeah.
Kwa hiyo hao wanawake wote Swifia, Husminaji, Husna Sergeant wote walikuwa wanachezea na Devota pia unamchezea.
Anachezea, tunachezeana. Unachezeaje sasa? Tunachezeana, tumechezeana, tumechokana, tumeachana. Yeah.
Bana mzee, huko nyuma kulikuwaje?
Yaani ya list ni ndefu of course, lakini ndio hivyo sasa mzee. Yaani mimi sasa hivi nina mahusiano ambayo yako private kidogo. Ya, kwa sababu nishaona mahusiano ya kupostiana. Sasa hatuwezi kudumu, hatuwezi kudumu. Yani ukimposti mtu watu wanamwataka, wanamfuata DM, wanampa mafaili yako. Sawa, sisi tushafanya matukio lakini si alishapitaga mzee. Watu wanakutolea siri zako za zamani kabisa. Huyu bwana akifanya hivi ana mademu wengi, huyu bwana anatumia kilemba. Yani mambo ni mengi. Kwa hiyo wanachanisha sana watu. Kwa hiyo inabidi tu niwe private mzee.
Bana, sasa hii listi kati ya wote wote unawabwaga. Tunazana lini sasa Dulla?
Mimi mtoto mbona ninaye mzee?
Ah?
Mimi na mtoto Iringa babu. Na mtoto wangu ana miaka 3 sasa hivi anaitwa Ahmed. Bonge kibonge yani kina afya kiko sawa yani. Baba la baba. Na
Sawa. Dulla, by the way ulikuwa close sana na WCB. Sasa hivi inaonekana kabisa Meja Kunta ndio yuko close sana na WCB. Ni hatua ya kumpunguza DULLAMAKABILA?
Amna, sio kweli. Sio kweli. Mimi siwezi kuzuia msanii yote kwa close na WCB. Yoyote akijisikia kwa close na WCB anakuwa naye tu. Anakuwa nao tu WCB. Kwa sababu WCB ni kama taasisi ambayo mtu yeyote anaweza kufanya naye kazi. Sawa. Kwa hiyo mimi unavyoniambia kwamba DULLAMAKABILA ulikuwa close na WCB, sasa hivi Meja Kunta ipo close na WCB. Sio kweli mzee. Mimi WCB naingia masaa yote, muda wote naingia, ngoma zangu zinachezwa. Zinachezwa audio, zinachezwa video, sawa. Ni watu wangu nawasiliana nao kama kawaida. Nini kinazuia sasa hapo? Kwa sababu kama swala la kwenda kule sio Meja, hata mzee wa Bwax mbona anaendaga WCB. Tunafanya naye show kibao. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kuna vitu vingine yani ukiwa unauliza unajifikiria kwanza. Mimi sioni ubaya.
Watu wanasema sijui maana Dulla ndele zake zimeanza kudunda, ndio maana WCB wanampunguza na nini, maneno yanakuwa mengi sana mtaani.
Nakwambia kitu kimoja mzee. Mimi sizuii msanii yoyote wa Singeli kuwa karibu na WCB. Yaani WCB utaikataa tu. Itafika kipindi mwenyewe yani. Yaani mwenyewe kuna kitu kinakwambia wewe vipi wewe? Yaani sababu yani unajua mimi hapa jicho langu limeona mbali sana. Muda mrefu nishaona. Bwana wa WCB hapa ndo pakojiweka. Nikajiweka nikatulia. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wengine wanamwona DULLAMAKABILA shobo, DULLAMAKABILA hivi, maneno mengi unajua kwamba DULLAMAKABILA WCB sio yani anawashobokea vitu kama hivyo, umeona? Lakini sasa hivi ukiangalia unaona huyu ndio aliniambia hivi, kwa hiyo hivyo yani. Wapo wengi tu, wapo wengi. Lakini WCB mimi ni familia yangu kwa sababu mimi nasema na Said Fella na WCB pale Said Fella ni mhusika pia vile vile. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, Majizzo ni moja kati ya watu ambao pia wamesaidia sana muziki wa Singeli kwenda mjini, na wewe ni moja kati yao na ushahidi mwingi sana hivi. Baadhi ya wasanii kama mmejipunguza sana upande wake EFM kule nyimbo sio kivile na mmewekea sana WCB. Kwa nini Dulla?
Sio kweli, sio kweli. Sisi Majizzo ni bro, sawa. Hususan mimi hapa. Mimi Majizzo sina ubaya naye kabisa. Majizzo ni brother na ninamheshimu, sawa. Ila kusema ukweli sijawasiliana naye muda mrefu sana. Sawa.
Lakini unapata feedback kwamba nyimbo zinachezwa kule.
Nisikilize, nyimbo zinachezwa, sawa. Ila mimi na yeye hatujawasiliana muda mrefu. Na hata mara mwisho nilimwona airport nikamwambia bosi, kila ninapokupigia simu sikupati. Sijui kama ameni block au vipi, lakini mimi sijui shida nini. Umeelewa? Kwa ni hivyo, yani ni mtu ambaye siwasiliani naye. Siwasiliani naye. Kwa sielewi kama yeye kwenye nafsi yake yupo sawa na mimi au hayupo sawa na mimi, labda kuna vitu vinamkwaza hawezi kuniataki kunipa ukweli au vipi. Lakini naamini ni mtu ambaye ana mchango kwenye muziki wetu wa Singeli na akafanya mambo makubwa sana. Yeah.
Unajua kwa pia Meja Kunta akapunguzwa kule. Unajua? Unalijua hilo?
Kupunguza unasema wewe mzee. Mimi leo nilienda EFM. Nimeenda kule na nimeacha nyimbo. Sawa. Kwa hiyo mimi unavyoniambia kwamba watu wamepunguzwa, nashindwa kuelewa wanapunguzwa kwa staili gani. Mimi sioni kama kuna kupunguzwa na nini. Cha msingi tu wasanii tutoe ngoma kali tu. Ngoma kali ukitoa kokote itapigwa mzee. Kokote utapigwa. Mimi nitatoa tu magoma makali. Kama media wewe unitaki sawa, lakini mashabiki zangu watapenda nyimbo yangu na watapiga simu wataomba.
Okay.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.